Nitoe hii kauli iwe iende kote kwamba maafisa uvuvi turudi kazini. Tumetelekeza mno hii kazi. Samaki wanavuliwa, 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 wanavuliwa ambao hawastahili kuvuliwa. Malighafi kila kiwanda unachotembelea sasa. Tumetoka huko Lake Zone nani kanda ya ziwa kule, tumefika hapa cry out hiyo hiyo moja. Malighafi haionekani. Ukiangalia huko kinachofanyika huko site inasikitisha. Lakini maeneo mengine pia hao maafisa uvuvi wanajihusisha na wao. Yaani network kubwa. Utakuta kwamba yeye anafahamu nani anavua haramu, lakini pia anawasiliana. Hata mkienda kufanya operation yenu, miongoni mwako kuna mtu anatoa taarifa kwamba tunakuja kuwakamata. Imetokea juzi Ziwa Manyara pale. Taarifa zimeshafika pale kwa DC, anaondoka na timu yake, lakini miongoni mwao wanaotoa taarifa ni watu wetu wa uvuvi kwamba tunakuja kuwakamata. Sasa kwa nini tuendelee na watu wa hivi ambao hawalisaidii taifa, ambao wao ndio wanatuhujumu? Kwa nini tuendelee na watu wa hivi? Wakati huo kuna vijana wako nje wanalia hawana ajira, lakini sisi tunaendelea kukaa na watu ambao wanatuhujumu. Sisemi ni wote, lakini asilimia kubwa nafikiri tulikuwa tuko likizo kwa ngazi hizi za huku chini. Mimi niwaombe turudi kazini, tukatimize wajibu wetu, tukijua uvuvi haramu ukiendelea tunaua hivi viwanda. Na tukiua madhara yake mnafahamu tunaua ajira nyingi kabisa za vijana wetu. Lakini pato la taifa pia linashuka. Lakini tutakuwa watu wa ajabu sana kama tumewakaribisha watu waje wawekeze kwenye nchi yetu, mwisho wa siku wanafungasha wanaondoka kwa sababu tumeshindwa kuwapa raw materials na tumeshindwa kucontrol uvuvi haramu. Ndio popote maziwa yalipo, maji yalipo, hizi hatua zianze kuchukuliwa tena kwa haraka sana.